Lawrence Juma Ochieng anaimina ndani huku Dimore, nafasi George Amono, kuanzishwa kwake labda kumekuwa na baraka kwake, anapata goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Kogalo. George Amono pale pale aliposhindwa kuondoa mpira, Francis Omondi Dimore alitaka foul, anaambiwa mwenye ameshindwa kuondoa mpira. Wanatangulia mapema kabisa Kogalo kupitia kwake George Amono. Haraka mbele yao APS Bomet. Dimore alikuwa anasema amefanyiwa foul. Naibei, Francis Omondi, Hansel Kipkemoi, Rogers, bado Rogers Kipkemoi, inaletwa ndani, kumeguswa kwanza, anasema iweke hapo. Bilusi Juma Bidada ameiona, jicho lake lilikuwa makini, lilikuwa angavu. Yupo chini Philip Wasai. Rogers Kipkemoi alicheza na mwili wake Samuel Kapeni, akaimimina ndani uzuri huku akaupisha tu Philip Wasai, mkono wake Mike Evans Kibwage ukaucheza mpira, akaambia hii sasa ni handball. Alilala Philip Wasai na akamtoa timing kabisa. Hansel Ochieng, kama ni kelele basi hazisikii kabisa, anapata goli lake la tatu msimu huu. Mashabiki wachache waliokuwepo uwanjani wameipenda na kufurahia bao yake Hansel Ochieng, bao ambalo ni kwa mafando utawala wa taifa la Kenya. Sasa kama ni mizani imekaa sawa, kama ni mizani imebalance, basi anasema siwasikii. Alipata Hansel, Hansel bado, Hansel Ochieng, chuma chake cha pili hii leo. Benedict Wanjala on the wheels. Kinachotokea hakuna aliyekitarajia. APS Bomet wana jambo lao, wanasema wanaweza kuwa na matatizo 99, lakini Kogalo is not one of them. Bado Mondi anaduazwa kwa mara ya pili na yule yule Hansel Ochieng. Sio wengi walitarajia hii, sio wengi wanaweza kukifanya anachokifanya. Kama ni nyuki basi amepigwa busu. Hansel Ochieng, goli lake la nne msimu huu. Oh, what a player! Francis Omondi Atieno Dimore amekula akashiba pisi ya mwanababa. Sasa anaisukuma team, inapigwa pass kutoka Rogers Kipkemoi. Rogers amakataa kwanza. Lawrence Kibet sasa inaletwa nje. Hansel Ochieng, the man on a mission to destroy Kogalo. Hansel Ochieng huenda ikawa ameweka hat-trick yake ya kwanza ndani ya APS Bomet. Hansel is a wonder. Hansel is a joy to watch. Hansel with pure class. Ngoma imegeuka nzito sasa. Kwenye furaha inakuwa nyepesi, kwa huzuni inakuwa na uzito mwingi. Hansel Ochieng, nyakati ngumu zinahitaji watu wagumu, simu zinaita. Charles Akono alisukuma mguso mdogo tu, unampa Hansel, anafikia kwake Hansel sasa. Hansel Ochieng.
Piga pasi pembeni kwake Rogers Kipkemoi sasa. Rogers Kipkemoi! Asali wameiona ni tamu mno, wanataka kuchovya tena na tena na tena. Sili sili one sili. Safari sasa itaanza kufungwa. George Amono aliyechokoza mzinga wa nyuki, huenda ikawa ni ujumbe unatumwa. Wanamwaga asali hapa APS Bomet. Nyuki aliyochokozwa na George Amono ametoa sindano zake, ajali ni nani ambaye anamwattack?